Msigwa kung'oka. Huyu ni Peter Msigwa, mwanachama wa miaka mingi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Gazeti hili Raia Mwema Muungwana ni Kitendo linaendelea kwa kuandika, Msigwa asema hawezi kulamba viatu vya Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa.
Umeona mambo hayo?
Linaendelea kwa kuandika gazeti hili Raia Mwema, adaiwa kutoa kauli za kudhalilisha chama. Halijaishia hapo, gazeti hili linaendelea kwa kuandika CCM, yani Chama cha Mapinduzi, na ACT Wazalendo wamnyatia nyatia Peter Msigwa nyatu nyatu. Anapotema mate CCM wanafukia, anapotema mate ACT wanafukia. Tuko nyuma yako Msigwa, kama uko hawakutendei uyatakayo Msigwa,
Muda wa usajili huo.
Njoo
njoo CCM, njoo ACT Wazalendo. Hivi ndio vyama ambavyo havijacheza mbali na fursa.
na fursa.
Zamani wakati tukiwa wadogo sana pale nyumbani, ukishajua wamepika wali, wewe uchezi mbali, wewe unacheza, wewe utakosa wali wewe. Ila utoto, ila utoto bana, acha kabisa.
Unakuwa mazingira yale yale na mambo mengi. Sasa unajua hii kauli ya kusema kwamba hawezi kulamba viatu vya Freeman Mbowe ni nzito kidogo.
Ndio Mbowe nzito hii.
Kwani kulamba viatu ni kufanyaje?
Kulamba viatu bwana ni namna ya kusujudu. Unaweza kusema unamsujudia mtu katika kiwango ambacho sio cha kawaida.
Ah, okay.
Nani na kiatu hapa kipo karibu? Director, hicho chako kikubwa mno. Ningetaka nilambe kabisa.
Anataka kulamba kiatu.
Jamani, na mambo mengine kama hayo ndicho ambacho labda ndicho ambacho Msigwa anajaribu kusema katika moja ya sauti zilizonukuliwa kwamba ni yeye ndiye anayeyasema yale, kwamba Mbowe
Wakuletee kiatu, wakuletee cha Jimmy pale.
Ndiyo.
amekuwa ni mtu ambaye kila siku anafukuza wenzake, anabaki yeye tu. Ile sauti ilisema
Kwamba watu wamsujudu yeye.
amesema Msigwa, mimi kama Peter siwezi kumsujudu Mbowe. Amekataa kata kata.
Na Msigwa si nyumbani ni Iringa, sio?
Iringa pale
Iringa, kabila kubwa la mkoa wa Iringa ni Wahehe.
Wahehe wale.
Na hii falsafa ni ya Kihehe kabisa.
Hii falsafa hii ya kusema mimi haiwezekani.
Yaani mwewe amesema yuko tayari afe maskini akiwa amesimama kuliko kufa tajiri akiwa
Ya, lakini kwa nini ulambe viatu bana?
Yaani mimi ndi mgaya shida. Hiyo ni kumsujudia mtu eh?
Usilambe viatu.
Kwa nini ulambe viatu?
Amesema kuna wanachama ndani ya chama wanalamba viatu vya Mbowe.
Eh?
Amesema wapo na anawajua, ndio wanaokesha kwenye mitandao na magrupu ya WhatsApp kumsema vibaya Peter Msigwa.
Wanalamba viatu. Wanapiga mawe.
Hey, oh, mara pita hivi, mara pita vile, mara pita hivi, mara pita kule, mara pita hapa, mara pita wewe, mara pita hey, mara pita mwisho wa siku Peter Msigwa.
Mchungaji.
Sasa ndugu zanguni, kinachoendelea pale Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kama hakileti picha nzuri, japo hakileti.
Sio ni kama hakileti picha nzuri
Nilikuwa na jana naongea na mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkongwe mjini hapa, na pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama.
mjini hapa. Ndio. Bana.
Akasema, yani mimi ndugu zanguni niwaambie kabisa Brown, hicho chote ambacho anakifanya Msigwa, yote ambayo mnayaona yanafanyika ndani ya chama, wala msione ni kigeni, wala hakuna jipya hapo, wala hakuna baya hapo, wala hakuna mpasuko, wala hakuna ugomvi. Hiyo ndio demokrasia yenyewe tunayoihubiri kama chama.
Kabisa.
Kwa hiyo hayo yanayoendelea, mbona sisi tunafurahi tu.
Kwamba mtu ana haki ya kujieleza
Yes.
Kwamba azungumze anavyoweza.
Yani aseme tu lolote. Nikasema mbona ale mwenyekiti anatukanwa? Akasema yani ndio demokrasia yenyewe.
Ndio wenyewe hiyo. Na jana pia nikapita kwenye andiko la mtu fulani mzito kidogo naye.
Ndio.
Yaani ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Naye pia ameandika hicho na akasema kwamba yani ingekuwa ni chama tawala, Msigwa singefanya hivi.
Ndio.
Na huo muda huwezi kuupata.
Ndio.
Na akatolea mfano kipindi cha Nape na JPM.
Ndio.
Kipindi kile
Huwezi kuita hata mwandishi utazungumza nini wewe?
kwamba we kama yamekushinda tawanyika.
Pita kushoto.
Kaa kimya.
Ila Peter Msigwa hataki kupita. Yeye anataka kuendelea.
na ameenda kumuunga mkono makamu.
Makamu.
Na usubiri mkutano wa kwanza ambao mtamshuhudia Lissu hapa, Peter
Peter Msigwa.
Msigwa.
Msigwa hapa. Wewe, huo sio wa kukosa kule Singida. Lete maji. Lete maji. Nyie, acheni tu mambo ya siasa.
Hizo ndio siasa bwana.
Ndio siasa hizo.
Tuna mambo mengi sana. Sisi tuna enjoy tu.
Si tunafurahi tu. Si ndio mambo yetu haya.
Siasa imechangamka sasa hivi.
Wachani injo. Tum, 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 tum.
Sema na hivyo kama hivyo wanatuambia kwamba hiyo ni demokrasia yenyewe. Hatuna shida.
Na ndio maana wao wametulia tu.
Hakuna shida.
Yes.
Na mwisho wa siku tutaona utulivu umekuwa mkubwa na maisha
Yani
Yes.
yataendelea.
hakuna cha katibu mkuu, si cha nani, wao wametulia.
Wao wako utulivu wa kutosha kabisa.
Yani kwamba ongea ukimaliza tulia.
Mtatulia.
Tuendelee na kazi bwana.
Ila hii demokrasia ya chama cha demokrasia, hii ni ya tofauti kidogo.
Ni ya tofauti.